Mimi naitwa Richard Malisa, ni meneja wa fedha na utawala wa bodi ya bima ya Amana. Kwa wakati huu pia ni kaimu mkurugenzi wa bodi ya bima ya Amana. Napenda kutoa ufafanuzi wa malipo yanayofanyika kupitia bodi yangu ya kutoa fidia kwa watu ambao walikuwa na amana katika mabenki hayo matano ambayo Benki Kuu ilifungia leseni zake jana. Napenda kufafanua kwamba tunachoenda kulipa sisi bodi ya bima ya Amana ni fidia, ni pesa za mfuko wa bodi ya Amana zinatumika kutoa fidia. Pesa zilizokuwa kwenye benki, kwa mambo mengine, ile benki ambayo imefilisika zitashughulikiwa wakati wa ufilisi. Hiki tunachoenda kutoa sasa hivi ni mpango wa serikali iliweka kwamba ikitokea taasisi ya fedha imeanguka ya Benki Kuu, basi wale wenye amana kule wasipoteze kila kitu walichokuwa nacho mle. Basi ikalazimisha mabenki kujenga mfuko wa bima ya amana ambao sisi ndio tunausimamia.
Ndio.
Pili, mfuko huo unatumika fidia watu wenye amana kwenye benki iliyoanguka wakati wanasubiria mambo mengine kwenye ufilisi.
Mm.
Kwa lazima wananchi waelewe kuna hatua mbili. Hatua ya kwanza ni haki yao ya kisheria ya kupewa fidia. Katika utaratibu huu serikali imelenga kutoa fidia kwa zaidi ya 90% ya watu wahusika wawemo humo ndani. Hiyo itakuwa mfumo mzuri wa bima ya amana. Kwetu ukiangalia mfumo system ya benki system yetu, tunatoa kinga kwa zaidi ya 95% watu wote wenye amana zao kwenye mabenki ya Tanzania. Kwa tuko juu ya kile kiwango cha kimataifa cha 90. Sasa nirudie tena, tunachotoa sisi ni fidia kutoka pesa nje mbali na ile mtu alikuwa nayo benki.
Okay. Mm.
Huu ni mfuko uliojengwa na serikali kupitia sheria, kwamba mfuko huu utakuwa unatumika kutoa fidia. Na kipindi hiki naenda kutoa fidia kwa watu walioko vijijini, kwa mfano hizi benki ambazo ziko huko vijijini ambako watu wa kawaida wanaweka hela zao ndogo ndogo. Sasa wale wote hamna atakayepoteza, kwa sababu kiwango walichoweka ni chini ya milioni 1.5. Kwa hiyo wengi wengi watakuwa wamefaidika na hii. Sasa kwa hiyo ufilisi, kama itapatikana hela zingine, basi wachache ambao wana zaidi ya milioni 1.5 kwenye hiyo dhamana zao ndio kile cha ziada kitafidiwa kule ni zoezi la ufilisi.
Mm.
Kwa hiyo Watanzania waelewe hivyo.
Yeah.
Sio kama tunasema ni hiki hata kama ulikuwa na milioni 10 basi ndio mwisho. Hapana. Tunatoa kwanza fidia kwa mujibu wa sheria, milioni 1 na milioni zako 6 saba, tutakupa milioni 1.5, ile inabaki 4.5.
Mm.
Basi hiyo utasubiria sasa kwenye zoezi la ufilisi, na zoezi la ufilisi kama ni zoezi sahihi, ni zoezi la kukusanya mali za benki iliyofilisika na kuwalipa na ile benki iliyofilisika, wakiwemo hao wenye zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kwenye mali zao. Zoezi hilo Benki Kuu kwa mujibu wa sheria ndio atakayeamua nani anafanya. Na kama ulivyosikia kama jana alisema Benki Kuu imemteua bodi ya bima ya amana kufanya kazi ya ufilisi. Hapa kuna kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kutimiza wajibu wetu wa kisheria wa kutoa fidia.
Mm.
Anarudia tena, mfuko unaotumika sio pesa zile za mteja alikuwa nazo kule kule, hapana, zile ziko kule kule kama zilivyo, kwa maana kwamba itakapokuja kuuzwa mali na nyingine za benki, basi zitatumika, kilichopatikana kitatumika kutoa fidia kwa wale ambao walikuwa na kwa hiyo benki. Zoezi la pili ndio hilo tulikuwa na Benki Kuu sasa, kwamba umeteuliwa kwa mfilisi, basi zoezi la pili tutaenda kuwa kutoa ufilisi. Kwa hiyo wakati huo tunakuwa tunajua ni wangapi walikuwa wana amana wamefidiwa, lakini bado walichofidiwa kulikuwa na baki.
Yeah.
Kwa hiyo tunaanza kwanza za kutoa fidia, la pili itakuwa ni ya kufilisi. Benki ikifilisika, maana yake ni hivi, ni kwamba benki hiyo mali zake ni chache kuliko madeni inayodaiwa. Ndio kisa cha kusema umefilisiwa.
Mm.
Sasa kitakachokusanywa, kusema ukweli, kitakachokuwa kinakusanywa, si kila mtu atapata kile kitu alichokuwa nacho. Na kuna uwezekano wa watu kupata pungufu kwenye zoezi ile za ufilisi. Ingekuwa ina mali sawa sawa zinazokidhi kulipa madeni, wala isingefilisiwa.
Ndio.
Ndio maana ya kufilisi. Ukiona benki inafilisiwa, maana yake ni kwamba mali zake ni chache kuliko madeni yake, liabilities zake.
Okay. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo kuna hao wateja pia watapata hasara kiasi fulani.
Kwa hiyo wenye zaidi ya hiyo kuna like, kuna uwezekano. Lakini sasa hayo si yatasemekana baada ya kukusanya mali. Ndio mwandishi wa habari. Nisiseme hapa, itategemea, mimi sijajua, nikishakabidhiwa balance sheet ya hizo benki nitajua mali ziko ngapi, lakini kuna zoezi la kufuatilia pia, kuna gharama za kufuatilia. Haya mambo siwezi kuyasemea hapa kwamba watapata hawatapata, lakini ukweli unabaki kwamba mali ni chache kuliko madeni.